Msanii Rayvanny ameweza kuwatisha mashabiki na kuonesha ukubwa wake kwa sasa baada ya kuweza kuonyesha kipande cha video akiwa nchini Burundi, huku akiwa amechapisha maneno yanayosomeka hivi: mimi sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia, nimetokea Tanzania. Kwa hiyo vilisti vyenu vya big 3 sijui top nini sitaki, msiniweke. I don't need that, just call me Mr. Global Away. Akaweka maemoji ya dunia pamoja na moto. Kama unaipenda nchi ya Burundi weka bendera nione. Yalikuwa ni maneno ya Rayvanny ambaye aliweza kuonyesha kipande cha video akionyesha akiwa Burundi akiwa amepokelewa na umati wa watu huku akiwa anaimba Rayvanny. Rayvanny kwa sasa ni mwanamuziki ambaye amejitafuta sana kimataifa na hatimaye anaelekea kujipata baada ya kuzuka nchi tofauti tofauti. Lakini safari hii Rayvanny amekataa kabisa kwamba yeye sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa kidunia ambaye katokea Tanzania. Hivyo hataki kabisa kuwekwa kwenye listi sijui za top 20, sijui top 10, sijui top 50, sijui top nini au top 3. Hata top 1 hataki kuwekwa kabisa kwa hapa Tanzania kwa kuwa yeye kwa sasa ni global. Ni global way kwa mjibu wa yeye kwamba ni msanii wa dunia nzima, ila ni msanii wa dunia ila aliyetokea Tanzania baada ya kupata mafanikio hayo. Lakini kitu ambacho wengi wakiwa wanasubiria kwamba je, ni kweli watamtoa kwenye hizo listi ambazo wanaweka au kwenye hizo top nini ambazo zipo kila karibia vituo vingi vya radio na TV, kwa kuwa yeye mwenyewe ameshathibitisha na kutaka kutolewa, basi tutegemee Rayvanny kuweza huenda sionekane kabisa kwenye hizo top top ambazo zimejaa kwenye vituo vingi vya radio, TV, lakini pamoja na mitandao